Kwa hiyo tunaenda kufunguka kikuhani. Mungu ambaye umeachilia jioni ya leo, watakatifu wako hawa sasa. Yes, wako hapa. Wanaenda kufunguka, sivyo kwa kawaida. Hapana.
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari
Karibu, tunaendelea kumshukuru Mungu.
natembea na wewe.
Tumie kwa ajili ya maombi. Tunatamani, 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 tunatamani. Mshike jirani yako mkono, mwambie karibu kwenye ibada ya leo. Karibu kwenye ibada jioni ya leo. Karibu kwenye ibada jioni ya leo. Yes. Tunaenda kupita kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa ufupi sana. Lakini leo mtumishi, tunatamani tuombe. Tunatamani tuombe. Kuna wengine wanajua tulipo, tuko tamani tufike, wengine hawajui. Tunatamani kila mmoja aione neema hii. Haleluya, haleluya. Somo ambalo tunaenda kupitia leo, somo ambalo Mungu ametupa. Hebu tuseme maombi. Maombi. Jamani, sauti, maombi. Waweza kujiuliza maombi ni nini? Tunasema moja, waweza kusema maombi ni kutafuta ama kubisha hodi kwa Mungu. Maombi ni kutafuta, kubisha hodi kwa Mungu. Tunaangalia Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa kwanza. Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa kwanza. Kwa maana nyingine waweza kusema maombi ni kumwendea Mungu. Maombi ni kumwendea Mungu. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6b. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6b. Wakati mwingine waweza kusema maombi ni kuzungumza na Mungu. Yaani maombi ni mazungumzo baina yako wewe na Mungu. Maombi ni mazungumzo. Unazungumza na Mungu yale ambayo unatamani Mungu akutendee. Mungu ukinyamaza kimya, naye ananyamaza kimya. Lakini maombi ni kuzungumza, mweleze Mungu. Ni kuzungumza, ni mazungumzo yako bayana ya wewe na Mungu. Ni mazungumzo kati ya wewe na Mungu. Wakati mwingine waweza kusema maombi ni kuweka wazi haja ama mahitaji. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Mungu yuko tayari kutubariki. Mungu yuko tayari kutubariki. Ni wewe tu kumweleza haja yako, haja ya moyo wako, matamanio ya moyo wako. Unatamani Mungu akutendee nini? Unatamani Mungu akufanyie nini? Ni jukumu lako kumweleza, kumwambia Mungu mimi natamani, kumwambia Mungu mimi nina haja ya jambo hili. Wakati mwingine waweza kusema maombi ni ibada mbele za Mungu. Maombi ni ibada mbele za Mungu. Waweza kusoma Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2. Maombi ni ibada mbele za Mungu. Maombi ni ibada mbele za Mungu. Ni ibada kamili mbele za Mungu. Maombi, lolote tunaloomba ni ibada mbele za Mungu. Unaweza usinielewe, utanielewa baadaye kidogo. Mara nyingine ya sita waweza kusema maombi ni kupigana vita vya kiroho. Waefeso sura ya 6 mstari wa 18. Maombi ni kupigana vita vya kiroho. Kuna mambo ambayo huwezi kuyaona, lakini Mungu anatupigania sana. Lakini Mungu anafadhaika sana, anahangaika sana juu yetu, juu ya maisha yetu. Upo hapo ulipo. Kuna watu ambao hawalali wala wasinzii. Hawana usingizi kwa ajili ya kuombea. Umezungukwa na vita vikali sana. Umezungukwa na maadui wengi sana. Umezungukwa na mambo mengi sana.
Lakini kuna watu ambao wanaomba kwa ajili yako mpaka sasa uko salama. Kuna watu hawalali kwa ajili yako. Wamezungukwa na maadui wengi ambao wangetamani leo ama kesho ungekuwa haupo duniani. Lakini maombi ya watu mbele za Mungu. Hapa tulipoketi hapa panaweza pakawa wawili ndio wenye haki, ama mmoja ndio mwenye haki, ametubeba sisi sote. Sisi sote huenda tungeangamia, lakini kwa sababu ya mtu mmoja tuko salama. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maombi ni ibada. Na hapa ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kanisani hapa ni ngumu sana, ni ngumu sana kufahamu hivi ni yupi ambaye tunatembea kwenye neema ya kwake. Mwingine unaweza kumsukuma kwa kumtazama kwa macho, lakini ndiye amebeba kitu. Unaweza kumtazama na kumdharau, lakini huyu ndiye anayetuvusha mahali. Huyu ndio tumesimama kwake, ni nguzo. Yeye amesimama kama nguzo, halali asinzii, hana fedha, hana chochote, nyumba hana. Anapolala wala hapaeleweki. Anavyoishi na kula haeleweki, lakini huyu ndiye amebeba, anatuvusha. Yeye ndio nguzo yetu. Amini usiamini, nakwambia kweli. Maombi ni silaha. Maombi ni silaha ya vita. Sababu tunapigana vita ambayo hatuioni kwa macho. Tunapigana vita ambayo hatuioni, hatuoni. Tungekuwa tunaona, tunafunuliwa, tuna maadui wengi. Mimi nakwambia tuna maadui wengi mno. Lakini Mungu anatutetea, Mungu anatupigania. Hata ukiomba tu kwa ufupi, sema Mungu nisaidie, Mungu nitetee. Mungu anatutetea. Vita ni vikali duniani. Haleluya, haleluya. Maisha yako yakoje? Maadui ulio nao mno, wakukatisha tamaa na kurudisha nyuma ni wengi mno, lakini maombi yanatuvusha. Vile tu unavyolala kwamba Mungu nisaidie, Mungu anasikia. Hujaomba kwa muda mrefu, maana hata kuomba na kwenyewe unaomba nusu dakika, dakika moja, lakini Mungu anasikia. Mungu wake anasikia, kwa sababu maombi ni vita. Mwambie Mungu, peke yangu sitaweza, naomba nivushe mahali hapa. Haleluya, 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 haleluya. Tunasema, waweza kusema maombi ni kutulia na Mungu. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 30 mstari wa 15. Ndugu zangu, leo ni vifungu ni vingi, kwa sababu hiyo ni kuruhusu kusoma kwa sasa, hatutafika mahali, kwa sababu leo tunatamani tuombe zaidi. Maombi ni kutulia na Mungu. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 30 mstari wa 15. Kwa sababu hiyo waweza kusema maombi ni jambo ambalo linatoka moyoni mwa mtu. Maombi ni jambo ambalo linatoka moyoni mwa mtu. Maombi sio jambo la kutoka kinywani mwa mtu, moyoni mwa mtu. Maombi ni jambo ambalo linatoka kilindini mwa mtu. Hebu tusome Zaburi ya 66 mstari wa 17. Zaburi 66 mstari wa 17. Tumishi twende. Na maiki hapo. Zaburi ya 66.
Unatamani kuendelea, unatamani kuendelea, unatamani kuacha, unatamani kabisa hata kuachana na kumtumikia Mungu.
Oh, Yesu asante.
Hiyo njia panda Yesu ameliona hilo tatizo lako, hilo pito lililokuweka njia panda. Ikiwa ni magumu hayo unayajua, ninatamka hiyo njia panda. Hatuwezi kusema kwa jina lake hiyo njia panda, hiyo njia panda ambayo inakusukuma hata unataka kurudi nyuma, inakusukumia nyuma. Unapotaka kuvuka unarudi nyuma bila majibu, unarudi nyuma bila majibu. Umefika ukutani, hauoni kwenda mbele. Hayo magonjwa hayo yanayosababisha hiyo shida, hao watu, hivyo vitu, hilo jambo, hilo jambo, hilo jambo liko kwenye malango yako. Yesu kwa jioni leo kukufungua, kukufungua katika jina la Yesu. Mimina moyo wako kwa Bwana. Yesu yuko kwa ajili ya kufungua haya mafundo, haya mafundo, haya mafundo katika ulimwengu wao. Fungua mafundo, tunafungua haya mafundo, haya mafundo Mafundo yaliyofunga njia yako, yamefunga miguu, yamefunga mikono, yamefunga mwendo wako wa utumishi, yamefunga nyumba, yamefunga huduma, yamefunga hiyo biashara yako, yamefunga hiyo nyumba yako, hiyo kazi unayofanya, haya mafundo yaliyofunga katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunafungua haya mafundo, tunafungua haya mafundo yaliyokufunga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hivyo vifungo vinaachia, hivyo vifungo vinaachia, hivyo vifungo vinaachia kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Haya mafundo yaliyokufunga kwa jina la Yesu, achia, achia, funguka katika ulimwengu. Haya mafundo, haya mafundo, haya mafundo, haya mafundo yaliyokufunga, yaliyofunga hiyo afya, hiyo afya, hiyo afya ilipofunga na hiyo, haya mafundo, haya mafundo yaliyokufunga sasa yanakatika, yanakatika.
Hizo kamba zinakatika kwa moto kwenye uzao wa tumbo lako, moto, moto, moto kwenye uchumi wako, fire, moto nao, moto nao, moto nao, moto nao, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Haya mafundo, haya mafundo, haya mafundo yanakatika, yanakatika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya mafundo, hiyo nguvu za giza katika jina la Yesu, hizo nguvu zilizofunga maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huo uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo, achia, achia, achia maisha ya baba, achia baba,
Nguvu za giza achia, mwachie katika ulimwengu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Mungu, katika jina la Yesu, moto. Hayo maisha yaliyokamatwa yanaachiliwa, hayo maisha yaliyokamatwa yanaachiliwa kwa moto rao. Moto wa Bwana unapita, upanga mkali nakatakata nakatakata kwa moto rao, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana.
Kila jambo unaloliona
Imeandikwa, mtashindana nasi nanyi hamtatushinda.
chomoka kwenye hiyo njia, chomoka kwenye hiyo njia panda, chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua, chomoka kwenye hiyo, chomoka kwenye hiyo njia panda, hiyo njia panda ambayo unaona giza, unaona giza, unaona giza, ni nguvu za giza zimekuweka kwenye njia panda.
Waebrania sura ya 10, neno la Bwana linasema Mungu wetu ni moto urao. Haya, moto urao unapita, moto urao unapita, moto urao unapita, moto urao unapita, moto urao unapita.
Chomoka, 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 chomoka kwenye hiyo njia panda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu ni moto urao, moto urao unapita kwenye hiyo nafsi, nafsi iliyokamatwa inaachiwa kwa moto, kwa moto, kwa moto. Hiyo nafsi inaachiwa. Ayachia mikono, hiyo mikono uliyokamata, hiyo mikono uliyofungwa inaachiliwa kwa damu ya Yesu.
Katika jina
Moto, moto rao, moto rao, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana.
Yes. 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 Yesu asante. Tulia mbele za Bwana.
Katika jina la Yesu.
Katika uwepo wako huo huo, tulia mbele za Bwana.
Tulia, mimi na Mungu wako.
Tulia. Kuna kitu ambacho naona kinapita kwenye mwili kisije cha kawaida.
Katika jina la Yesu. Damu ya Yesu.
Kuna kitu ambacho naona sio kawaida.
Damu ya Yesu.
Anza kupita mbele sasa.
Damu ya Yesu.
Njoo madhabahuni kwa Bwana.
Damu ya Yesu.
Kuna kitu nahisi.
Katika jina la Yesu.
Njoo tembea, jongea sasa. Anza kujongea sasa. Njoo. Njoo mbele za Bwana. Njoo mbele za Bwana. Njoo mbele za Bwana.
Kuna jambo limekuweka njia panda, limekuweka njia panda, njia panda.
Njoo mbele za Bwana. Njoo mbele za Bwana. Njoo mbele za Bwana. Njoo mbele za Bwana.
Unaona hili liko njia panda, njia panda unaiona wewe, jambo hili hapana, lazima ingilie kati Mungu.
Njoo mbele za Bwana.
Njia panda, njia panda unaiona wewe,
Njoo. Jambo hilo liko machoni pako mwenyewe.
hiyo njia panda, njia panda, njia panda kwa ajili ya kutoka kwenye hicho kifungo, kwa ajili ya kutoka kwenye hicho kifungo, kwenye jambo hilo linalokutatiza hasa linawinda imani, unaona kabisa mbele ninaendelea, lakini unaona giza, unarudi nyuma.
Njoo madhabahuni kwa Bwana. Njoo madhabahuni kwa Bwana. Njoo madhabahuni kwa Bwana. Yesu asante.
Songa tu mbele, songa mbele.
Mfalme wetu asante. Mungu anayetupenda asante. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wamepata shida vya tosha sasa. Oh Yesu asante. Asante Emmanuel, asante Mungu wetu, asante. Asante Yesu. Asante mfalme wetu. Asante Yesu. Tazame mama huyu. Tazame mama huyu. Tazame baba huyu kwa jicho la pekee. Saa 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 ya kufunguka.
Naachilia naachilia damu, naachilia
Imefika. Saa ya kifungo imefika. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa saa imefika. Kwa damu ya Yesu. Ameteseka vya kutosha. Saa ya ukombozi kwako. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mungu asante. Yesu asante. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila kilichomezeshwa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Asante. Kwa damu ya Yesu. Mateso mama huyu amepita kwenye vita, inatosha. Inatosha. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Namfungua kifuani. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa mamlaka. Yesu amefungua. Mwingine tena. Kwa damu ya Yesu. Yesu, wewe ni Mungu. Wewe ni mfalme. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila kilichomezeshwa. Kila kilichomezeshwa. Kila kilichomezeshwa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Mlipojificha, achilia maumivu,
Wewe ni mfalme wa wafalme. Kwa damu ya Yesu. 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 Yesu asante. Mfalme asante. Kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu. Hapana mwingine tena. Kila kifungo kilichofungwa Bwana naking'oa.
Kila kifungo kinaachia.
Yes. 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 Mateso hayapo. Kwa damu ya Yesu. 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 Hapana kilichofungwa. Naking'oa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu. Sio mwingine tena. Kwa damu ya Yesu. Yesu asante. Kwa damu yako Yesu. Kwa damu yako Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Mungu katika jina la Yesu. Mungu katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Mungu katika jina la Yesu. Moto unapita.
Yes.
Moto unapita.
Yesu asante.
Kila agano lililofanyika, agano lililotolewa na sadaka, agano la kukuhani.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yesu asante. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu. Wewe hapana
Moto
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yesu asante.
Inapasuliwa kwa damu ya Yesu.
Mfalme wetu asante. Kwa damu ya Yesu.
Ni moto, ni moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kila alichomezeshwa. Kila alichomezeshwa. Kila alichomezeshwa.
Moto wa Bwana unapita, unaharibu kila namna ya mateso ya adui.
Yesu asante. Yesu asante. Yesu Kristo aliye hai.
Fire!
Kwa damu ya Yesu.
Fire!
Kwa damu ya Yesu.
Fire!
Mama huyu magonjwa.
Fire! Hayo mateso yanaachia kwa moto.
Magonjwa sasa. Magonjwa sasa basi. Magonjwa sasa basi. Kwa damu ya Yesu.
Hayo mateso yanaachia kwa moto wa Bwana.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Moja, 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 mbili.
Hizo taabu zikaachia kwa moto, moto mara saba katika jina la Yesu, katika damu ya
Kwa damu ya Yesu. Oh, Yesu asante. Oh, Yesu asante. Huyu mama sasa mateso basi. Mateso sasa basi. Na kufungua kwa damu ya Yesu.
Na kufungua kwa damu ya Yesu.
Moto unapita, moto wa Bwana,
Unaenda kufungua kuhani
Jina la Yesu Kristo,
moto wa Bwana.
kwa damu ya Yesu,
Rabo shaka, rebo
pokea nguvu
kwa damu ya Yesu,
shanda, rabo saya, rebo koria bakanda rika, arieke nene rebo saya,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
ariko shapa koria bakanda rimo, arieke nene rebo saya, rashaka nemoria, ropo koria bakanda rimo, arieseke nemoria, arianda rabo saya, aikanamoria, ariekenenere bosi, aikanamori kanapa, ariekenenere bosha, arabosaya, ariekesha, rabosikisikememo, ariekenekenemoriandari, aikanamakoria bakandarika,
Wewe ni Mungu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Mama huyu sasa, mama huyu sasa basi hataumwa tena. Mateso kwa heri, mateso kwa heri, mateso kwa heri, kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo.
ariekeshakanimo,
Wewe ni Mungu,
Fungua milango,
areboshekeneborianda,
hapana mwingine tena Yesu,
fungua milango katika hiyo njia panda,
rika rabosaya, reboshaka nikanao, ra rosi kebe,
hapana mwingine tena Yesu, hapana mwingine tena Yesu,
katika jina la Yesu,
aikerebosha rabasi,
hapana mwingine tena Yesu.
damu ya Yesu, damu
ikona
Kwa damu ya
ya
narabosheke,
Yesu, kwa damu ya Yesu,
Yesu,
ariekeneborianda ro, aikarabosha kanapari, ikeneborianda rabosika,
kwa heri. Mateso, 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 mateso yakaenda sasa,
damu ya Yesu Kristo
aikarabosaya,
kwake kwa damu ya Yesu,
iwe juu, damu ya Yesu Kristo,
korabashanda, karabosaya, rikenekenemo,
fungua milango, fungua milango,
kwa damu ya
arekenekenemo,
fungua milango kwenye hizo
Yesu, kwa damu ya Yesu,
rakanekene, aikanamo, rapashaka, rekesepe,
njia, kwenye hiyo njia panda, kwenye hiyo njia panda. Bwana,
kwa damu ya
arabo,
fungua milango
Yesu,
rikanapa,
katika jina la
kwa damu ya Yesu,
roposaya, korabashanda ribosaya, rekeneboshaka nekenemo, aikanabarianda rabosaya,
Yesu.
na kufungua
rekesekenemo shaka, raboshaka namakona rabosaya, ikenemo riamakoreboshaka, ikedeka namakanda rabosika, roposhaka namakoria, riko sapa shaka neke, ariebosaya.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mateso sasa kwa Yesu, mateso kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu asante, Yesu asante kwa damu ya Yesu. Mama anafunguka kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, asante mfalme wetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moja, kwa damu ya Yesu. Mbili, kwa damu ya Yesu. Tatu, kwa damu ya Yesu. Nne, kwa damu ya Yesu. Takapokuwa na hesabu mara ya mwisho ya saba, umetoka kwa damu ya Yesu. Tano, kwa damu ya Yesu. Sita, kwa damu ya Yesu. Mara ya mwisho sasa, chomoka, chomoka kwa damu ya Yesu. Saba, chomoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu, hapana mwingine tena. Ufunguke,